Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, Uislamu, ikiwa tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye mimi na wewe ametujalia tukaweza kufika tena katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao ni mwezi maalum Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuletea kama zawadi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katuletea mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye fadhila kubwa sana, mwezi wenye malipo makubwa sana, mwezi wenye kupandishwa daraja waumini iwapo watayafanyia kazi yale yaliyomo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia masahaba zake wakati ikiwa Shaabani ya mwisho, akawaambia kwamba enyi masahaba, unakujieni mwezi wenye baraka, mwezi wenye fadhila kubwa sana, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia funga yake ni faradhi, lakini pia kusimama kwake usiku kwa kweli ni sunna, tarawehe na ibada nyinginezo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kwa kweli nafasi hii adhim kana kwamba tuweze kuifanyia kazi na tusiache, tusipoteze muda wetu kwa kufanya mambo ambayo hayafai katika Uislamu. Na ndugu Waislamu, wengi tulivyo tunaona labda Ramadhani labda ni kuacha kula na kunywa, lakini sio hivyo kama wanavyofahamu wengi kwamba Ramadhani labda ni kuacha kula na kunywa, labda kukaa na wanawake, lakini sio hivyo. Kuna mambo mengi ambayo kwa kweli yapaswa kwamba tuyafahamu kwamba Ramadhani sio kwamba labda kuacha kula na kunywa tu, lakini atakiwa kwamba mtu ajue kuna mambo ya faradhi, kuna mambo ya sunna, kuna mambo ya makuruhu, lakini kuna mambo yaliyosuniwa, kuna mambo ambayo yatakikana tuzidishe na kuna mambo ambayo yatakiwa tupunguze, kuna mambo ambayo tuyaache kabisa. Miongoni mwa mambo ambayo yameharamishwa pia yatakiwa tuyawache. Kwa hiyo ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli ametupa mwezi huu na akatuwekea taratibu mbalimbali, kuna adabu mbalimbali. Kwa hiyo ndugu Waislamu, yatakikana kwamba tujilazimishe ile takwa ambayo Mwenyezi Mungu kasema kwamba baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, lengo upatikane ucha Mungu. Katika Suratul Baqara anatuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama waliofaradhishiwa waliopita kabla yenu, lengo upatikane ucha Mungu. Kwa hiyo tulisema kwamba watu wengi wanadhania kwamba Ramadhani labda kane ucha Mungu, yani ile darasa ambayo tutaipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi yatakikana darasa ile tuendelee nayo na miezi ambayo inafuata, miezi 11. Kwa hiyo ni chuo maalum hichi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea. Kwa hiyo ikiwa Ramadhani tunajitahidi sana kabisa kuacha mambo, baadhi ya mambo kama kusema uongo, kusengenya, kufitinisha, lakini pia kuna mambo mengi tunayawacha na kuna mambo ambayo tunazidisha. Tunaswali swala za jamaa, tunaswali swala za sunna mbalimbali, lakini tunakuwa ni wakarimu, tunatoa sadaka mbalimbali, tunasoma Qur'ani kwa wingi. Chuo kama hichi kinatakikana kwamba Masaa 24 hiyo Muislamu kwa kweli anayafanyia kazi. Kwa hiyo ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli kuna mambo mengi ambayo anataka kwamba katika Ramadhani ili tujiepushe na mengine tuongeze. Katika mambo ambayo yanatakiwa kwamba tujiepushe ni yale ambayo aliyaharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kusema uongo, kutukana, lakini kuleta mambo mabaya, ghush, khiana, lakini pia kuangalia yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha kuyatazama mambo hayo na kusikiliza mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayakataza kuyasikiliza. Kwa hiyo basi tutakapofanya hivyo tukaelewa kwamba sisi tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, tukajiepusha na yale yote aliyoharamisha, hapo itakuwa kweli funga tumejua kwamba hii ni funga na kweli tumeipa nafasi yake, yale ambayo tunatakiwa kwamba tuyafanye tumeweza kuyafanya. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man lam yuda qawla zur, aliyekuwa haachi maneno ya uongo na kufanyia kazi, basi Mwenyezi Mungu hana shida ya mtu huyo kuacha kula kwake wala kuacha kunywa kwake. Kwa hiyo basi yapaswa hayo tuielewe, na mengi mengineyo ambayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo yanakuja, ambayo yanaharibu funga, yanayoharibu funga zetu. Mtu akisema uongo tayari funga yake ameiharibu, maana amepunguza fadhila ya funga. Atakwenda kudai siku ya Kiyama kwamba nilifunga siku fulani, kumbe kuna mambo kayafanya ambayo yanabatilisha funga, ambayo ni hiyo kusema uongo, kusengenya na mengine mengineyo ambayo yanafuata, si kwa chakula tu na kunywa kama anafahamu watu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu mtukufu ili atuwafikishe, atuwezeshe kufunga mwezi mtukufu Ramadhani tukiyafuata yale yote aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu na tuweze kuyaacha yote ambayo alitukataza. Nafikiri kufikia hapo kwanza nitasimama hapo kabisa, lakini kuna mambo mbalimbali ambayo tutayaonyesha au tutayafanya kabisa, utayaona hapa katika kipindi chetu hichi cha madrasa na watoto inshallah, panapo uhai na majali inshallah, utakuta mambo mbalimbali ambayo tutayasema hapa kama mambo yalikuwa yanatakikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ambayo hayatakikani, yale ambayo yanatengeneza funga zetu kama mambo ya faradhi na mambo ya sunna, yote tutayataja hapa. Wa hadha, salamu alaikum wa lakum aminkum.
Inshallah. Barakallahu fi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Aisha Suleiman.
Wa ismi Zainab
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ad-durul ula
Mzunguko wa kwanza
min hayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
katika uhai wa Bwana Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, Bwana wetu Muhammad.
Sayyidina Muhammad wa Rasulullah ila nasi kafatan
Yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyeletwa kwa watu wote
wa akhiril anbiya'i wa imamu rusul.
na ni mtume wa mwisho na ndiye kiongozi wa mitume.
Jaa bidini lislami
Amekuja na dini ya Uislamu, dini ambayo
alladhi la yaqbalu Allahu yawma alqiyama
hataikubali Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama dini nyingineyo.
dinan ghairahu wa huwa min nasli sadati Quraish
Naye anatokana na kizazi cha mabwana wa Kikuraish, kabila tukufu katika Maka iliyotukuka, na imeshikamana nasabu yake
ashraf qabilati fi Makkatul Mukarram wa yartasilu nasabuhu bi Ismaila bin Ibrahim
kwa Ismaila mtoto wa Ibrahim, amani ziwe juu yao.
alayhi salam. Wa hadha salamu alaykum wal afwa minkum.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdurrahman Said Hamisi. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwasomea mambo yanayobatilisha funga. Ujamii mchana wa Ramadhani, yani kuingiliana, kujishusha manii kwa makusudi, Kubusu au kukumbatia, kula na kunywa kwa makusudi, kujitapisha kwa makusudi, kupata hedhi na nifasi, mtu kupata wendawazimu, kurtadi, kuhurumiwa ikiwa kwa mchana mzima. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama hapa kwa kuwasomeeni mambo ya haramu. Mambo ya haramu kwa mwenye kufunga ni haramu kwa mtu mwenye kufunga: kutukana, kusema uongo, kusengenya, kutukana, kuwaudhi watu, kutoa ushahidi wa uongo. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا Mgonjwa ambaye anahofiwa kupata madhara, mwenye ujauzito, mujahidi ambaye ametoka nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kupigana, mzee mwanamke au wa kike, mzee mwanamke au wa kiume ambaye hana uwezo wa kufunga. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Haya, nenda mwanamume uje mwanamke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.